Sasa story kumuhusu Dogo Founder TZ. E bana, Founder TZ ni kwamba jana nilikuletea story ambayo Founder alikuwa studio akiwa anaandaa ngoma yake mpya ambayo alikuwa anaingiza vocal katika moja ya studio ambayo imeonekana kwenye video ambayo nilikuwekea jana. Sasa bwana Founder TZ, leo nakuletea ngoma ambayo Founder TZ ameiandaa na kuchambulia kwa kina kuhusiana na ngoma hii. Sasa katika video ambayo inaonekana, Founder TZ alikuwa na Mama Soso Pembe pamoja na Nyoshi Elisadati katika moja ya studio, na Founder ameonekana akiimba huku akimgusa zaidi Mama Soso Pembe katika video ambayo imeonekana akionekana kuwa na hisia nzito sana kwa kile ambacho Founder TZ alikuwa anakiimba. Sasa hapa na kupitisha kwenye kile ambacho Founder TZ alikuwa anakiimba kwenye mistari ambayo Founder alikuwa anaitaja kwenye hiyo nyimbo. Sasa kwenye video hii ambayo inaonekana hapa, Founder anasema kwamba kuna muda anawaza lakini hapati majibu kuhusiana na kile ambacho riziki yake, anasema kwamba labda kuna watu wanaichungulia. Yani inaonekana kwamba ngoma hii inaendana na ngoma ya Nitatokaje kwa kile ambacho Founder TZ anakiimba, yani kwamba anawaza lakini hapati majibu riziki yake, kwamba kuna mtu ambaye maybe anaichungulia, yani anaitazama kwamba kipaji chake ambacho anakiimba anategemea riziki kutoka kwenye kipaji chake. Sasa kwenye mistari mingine ambayo Founder TZ ameweza kuitaja hapa ni kwamba mengi yanamshangaza lakini kusema ni aibu. Lakini Founder pia anasema akisema akaze nayo mambo yanakaza pia. Sasa naona kama ni hadhma fulani hivi kwenye tasnia yake ya muziki wa hapa Bongo Flava. Sasa kwenye nyimbo hii ambayo Founder TZ anatarajia kuitoa hivi karibuni, ni kama anamuomba Mwenyezi Mungu, yani Maulana, aweze kumsaidia zaidi ili kuweza kukuza kipaji chake ambacho anacho cha kuimba. Haitofautiani sana na ngoma ya Nitatokaje kwa sababu ni kitu ambacho kile kile Founder TZ anakionyesha kwamba ana hamu kubwa sana na shauku ya kuweza kufika mbali kwenye tasnia hii ya muziki hapa nchini Tanzania. Na kitu cha pekee ambacho Mwenyezi Mungu amembariki Founder TZ ni uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kuandika mistari, lakini sio tu kuandika mistari bali hata uwezo wake mkubwa wa kuweza kufanya kile ambacho yeye kinamtuma. Na kwenye moja ya interview Founder ambayo ameifanya na chombo cha habari amesema kwamba yeye kwa kweli hawezi kulipiza yale malezi ambayo mama yake amemlea mpaka sasa alipokuwa, lakini anaamini atafanya makubwa sana kwa ajili ya mzazi wake, kwa sababu akisema mama yake amlipe kila kitu hatoweza, kwa sababu ni mama ambaye amehakikisha kwamba Founder TZ anakuja duniani, na leo hii dunia inamtambua Founder TZ kama msanii chipukizi na kipaji pekee ambacho kimetokea pale pande za Nyarugusu mkoani Kigoma. Majina yake kama Bia Mungu Lode anafahamika na Watanzania wengi. Sasa pia Founder TZ amegusia kuhusiana na nyimbo zake zote mbili ambazo tayari moja imeshatoka ya Nitatokaje na hii ambayo inakwenda kutoka. Amesema kwamba nyimbo zake Founder waga anaandika mwenyewe na kuna mambo machache ambayo producer wake anamsaidia kumrekebisha Founder TZ. Ni producer ambaye amekuwa akifanya kazi na Founder TZ kwa ukaribu zaidi na amekuwa akimtengenezea nyimbo zake mbalimbali ambazo yeye amekuwa akiona kwamba zinafaa kwenda mjini. Sasa Founder na kazi nyingi sana ambazo zinakuja, sio hii tu ambayo inakuja hivi sasa, bali kuna nyingine nyingi ambayo tayari amekwisha fanya na producer Iolizer. Ipo moja nyingine ambayo tayari amekwisha iandaa na bado hajarekodi, na nyingine nyingi ambazo Founder TZ yeye mwenyewe atazirekodi hivi karibuni. Basi kaa karibu na ZTV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Bana, hii ni ZTV na cha muhimu kabisa usiache kusubscribe chaneli yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.